Sote tunakumbuka ile adhabu ya CAF kwa Simba ya kutumikia mchezo mmoja bila mashabiki katika michuano ya kombe la shirikisho. Sasa kuna taarifa zinasema kwamba kuna mashabiki wanalazimisha kwenda kuingia uwanjani kwenye mchezo wa Jumapili. Athumani Mnengi, hii inatoa taswira gani kwa timu kama Simba?
Ujue kikawaida kwenye ule uwanja wa Benjamin Mkapa kuna aina ya watu ambao wao mechi zozote zile wanajua huwa wanaingia kwa kutumia staili gani. Sasa ni mechi ambayo imeshatangazwa hivyo, wenye mamlaka ya mpira wa barani Afrika wametoa maelezo kwamba bwana Simba wanatakiwa wacheze mechi moja pasipokuwa na mashabiki. Sasa kuna baadhi ya watu ni kama vile bado hawaridhiki na hicho kitu, imefikia tu mpaka wanasema kwamba watawakuta uwanjani. Sasa kwangu mimi nadhani ni kitu ambacho sio jambo zuri. Ujue CAF wanapokuwa wanatoa maagizo au maelekezo jambo kama hili, mnaweza mkaona jambo rahisi tu kwamba bwana labda ni rahisi tu tunaweza tukaingia tukafanyaje. Sasa mnapokuwa mnafanya jambo kama hili, kwa maana ya klabu inaweza ikapewa adhabu kubwa zaidi. Kwa hiyo inaonekana kama vile ni watu ambao wamekiuka ile adhabu ambayo imekuwa wamepewa, na sio CAF kwamba wanaweza kutoa maagizo kwamba bwana mechi moja tu alafu wao wasifuatilie. Ni maagizo ambayo huwa wanayatoa, alafu kuna watu wao ambao pia wanafuatilia. Sasa ukiona meneja afisa habari wa kitengo cha habari kwa upande wa Simba Ahmed Ally amesema ni maagizo ambayo wamepewa, watu wanatakiwa wakae mita 1000 kutoka eneo la uwanja. Sasa unapozungumzia mita 1000 unazungumzia mpaka ule uwanja wa Uhuru bado una mezo na hizo mita 1000. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamependekeza mapendekezo kwamba wakae screen kubwa kule ili kwa maana ya uwanja wa Uhuru ili kuwe yale makelele yasikike huko, lakini unazungumzia screen ambayo katika maombi ambayo wanasema wao ni eneo ambalo bado pia vile vitakuwa hizo mita 1000 hazijafika. Kwa hiyo unaona ziko ndani ya mita 1000. Kwa hiyo unaona ndio maana Simba wameibuka na jambo kusema kwamba wataandaa screen kubwa kule kwenye uwanja wa viwanja vya Mwembe Yanga ili watu waende wakusanyikie huko. Naam.
Sasa hiyo skrini kubwa maana yake ni kwamba Simba ndo wanagharamikia kila kitu.
Ukiona ni kitu ambacho kimeandaliwa na Simba wenyewe. Unajua kuna sehemu nyingi tu wana Simba ambazo wamepanga waende kukutana, lakini kwa maana ya klabu wameandaa sehemu maalum viwanja vya Mwembe Yanga pale ndio watakutana. Na ukimsikia afisa habari wa Simba anasema yeye pia ni mtu ambaye amezoea makelele. Kwa hiyo kwa siku ya Jumapili hata kuwepo uwanjani, hata kuwepo kule viwanja vya Mwembe Yanga. Tujui kwamba ni kweli anaweza kawepo viwanja vya Mwembe Yanga au kuwepo uwanjani, lakini ni taarifa ambayo amesema rasmi.
Okay, sawa. Kuna kipindi Ahmed Ally alinukuliwa akisema kwamba Simba ndo sehemu pekee ambapo mashabiki wa vilabu vyote Afrika wanatakiwa kwenda kujifunza. Kwa hili wanapaswa kujifunza nini?
Kwa hili inabidi kwa sababu CAF ndio wenye mpira wao wameshaamua hilo jambo, na kuna baadhi nyakati inawezekana kawa ni watu wenye mfano bora sana, kwa maana kwamba ni watu wenye mfano bora, kwa maana kwamba ni klabu bora, mashabiki bora. Nakumbuka Simba walishachukua tuzo ya mashabiki bora kwa maana kwenye yale mashindano ya AFL. Sasa unaona kabisa ni kwamba inatakiwa waende wakajifunze kuna hichi kinacho. Yes, Simba bado ni klabu bora kwa maana kwamba mashabiki wamekuwa ungwana kwenye nyakati nyingi sana. Ni kama vile imetokea hii sintofahamu ya mechi ya Sfaxien, inabidi wakubaliane na hiyo hali. Hakuna namna ambayo unaweza ukafanya kinyume na CAF. Kwa hiyo ikitokea mmefanya kinyume, mimi nadhani klabu inaweza kwenda kuadhibika pakubwa zaidi. Na yes, Simba wamepata bahati kwa sababu wamekwenda kuadhibiwa mechi ambayo bado wao ni kama vile wanagombania nafasi ya kwanza au ya pili, bado haiwezi kuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo yote kwa yote inabidi wafuate washabiki wakubaliane na hali ambayo imetokea. Ndio wanaumia kwa maana kwamba walishazoea kuwepo uwanjani na ni mara ya kwanza inatokea timu kama Simba kwa maklabu ya nchini kwetu kufungiwa na CAF. Kwa hiyo inabidi wakubaliane na hali hiyo kuwepo.
Sasa ni nini ambacho kinawafanya wasiamini kwamba hawataki kuingia uwanjani?
Kuna baadhi ya watu tu ndio huruka yao tu. Ujue inawezekana ukasema A anakuambia B, ukisema C anakuambia D. Kwa hiyo ni huruka yao tu. Kuna baadhi ya watu wanataka, huwezi jua, ujue kwenye hili nyuma yake huwezi kujua ni watu wa aina gani ambao mpaka wanafikia wanapiga simu, na ndio maana Ahmed ametoa tahadhari kabisa, tunatoka tukae mita 1000 kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hizo mita 1000 utajua mwenyewe. Hizo fujo ukiamua kuzileta mita 1000 itakuwa ni nje ya eneo ambalo CAF wametoa maagizo.
Okay, sawa. Labda kwa mashabiki wa Simba katika kipindi hiki nini ambacho wanapaswa kufanya zaidi, kwa sababu hizi taarifa za kusema wanataka kuingia uwanjani ni kama zitaenda kuiponza klabu mbeleni?
Sidhani kama itafikia mtu amepewa maagizo namna hii, kwa maana kwamba unatakiwa ukae mita 1000 na tahadhari ilishasemwa na hiyo mita 1000 ambayo unakaa wewe, kwa mfano hizo unaposema kwamba tunataka uende uwanja wa Uhuru, uwanja wa Uhuru umeshatangazwa kwamba hautakuwa ndani ya utaratibu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza kufikia hatua, na ninachoamini mimi kutoka kuna watu wa usalama, ujue watu wanatofautiana. Wako watu ambao wataweza nyinyi mkasema kwamba watu wanaweza kana tangazo hili wamelisikia lakini wakasogea. Kwa hiyo kwa tahadhari zaidi ni lazima watu wa Simba waweze kuweka ulinzi, kwa maana kwamba ili kuepuka ije kutokea adhabu zaidi. Kuna maina watu ambao wao huwa wana akili zao wanazijua wenyewe.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba Hata kulipungia mkono gari hawaruhusiwi karibu na maeneo ya uwanja.
Kwa maana hizo zote ilikuwa ni sehemu ya shamla shamla zilikuwa ndani ya hizo mita 1000. Kwa utaratibu unapokuwa umetolewa, huwa watu wa CAF huwa wanapenda sana utaratibu ambao umetoa wao ufuatilize. Kwa hiyo sasa mimi naamini watu washabiki wanatakiwa wakae hizo mita 1000, kama gari wataweza kulikutia labda sijui ni Magomeni kama wapi, wanatakiwa angalia hizo mita 1000 zinaanzia wapi. Kwa hiyo itakuwa sio busara leo mtu aseme tukae kwenye kona ya uwanja wa Uhuru kule tuweze kulipungia mikono. Itakuwa ni kama vile mnaenda kukiuka kile ambacho wenye mamlaka ya mpira barani Afrika wamekitoa.
Endapo sasa kwa mfano ikatokea hivyo kama ambavyo Ahmed Ally alikuwa anasema, nini pengine ni kitu gani ambacho Simba anaweza akakipata kutoka CAF?
Pale ambapo CAF wametoa maagizo yao alafu ukaenda kukiuka, tegemea adhabu kubwa. Kwa maana mimi ninachoamini tu watu wa Simba kwa maana ni kama vile watakuwa wameandaa utaratibu au ulinzi madhubuti ili kutokumbana na adhabu kama hii, kwa sababu kuna wakati mwingine mpira wetu umeshakuwa una mambo mengi, huwezi kujua kuna mtu gani ambaye ameandaa kitu gani ili kwenda kuiponza klabu zaidi. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwa maana ya klabu lazima iweke ulinzi katika hayo maeneo ambayo watu hawataki kusogea. Kwa hiyo ili kuweza kudhibiti hii hali ambayo watu wameshaanza kusema wanaweza katokea kusema kwamba tutasogea, tutafanyaje, mtatukuta uwanjani, vitu kama hivyo.
Pengine unataka kuniambia kwamba Simba ameshaandaa ulinzi tayari kwamba kusitokee mtu yeyote akaingia uwanjani siku ya kesho.
Swala la kuingia uwanjani sidhani kama inaweza katokea, ila ndio ninachojua wale ambao wanajaribu kutaka kusogea uwanjani, kwa sababu kwa hali ilivyo kwenye mechi ya Jumapili sidhani kama kuna mtu anaweza kusema ambaye haruhusiwi, kwa sababu kuna idadi maalum ya watu ambao wataruhusiwa kufanyaje kuingia. Inawezekana labda ni watu wa benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, labda na watu wachache sana ukiona labda watu labda wa serikali au labda hivi, yaani kuna idadi maalum ambayo imewekwa na naambiwa haitaki kuzidi mtu hata mmoja. Pale ambapo mtazidisha mtu hata mmoja, inaonekana ni kama vile mmekiuka zile taratibu ambazo mfanyaje hiyo adhabu ambayo mmepewa. Sasa inawezekana leo hii tu mechi moja, lakini wamekumbwa na adhabu zaidi ya milioni 100 ambazo bado zinaendelea kuchangishwa na wanachama mashabiki wa timu ya Simba. Sasa pale ambapo mnakiuka, ujue mara nyingi sana adhabu huwa inatolewa. Sasa adhabu inakuja kubwa zaidi pale ambapo mnakuwa mmekiuka kile ambacho mmekubaliwa kwenye, mmepewa kwenye ile adhabu ambayo mnanili. Kwa hiyo inaonekana kama vile ni kama vile hamuendelee kuheshimu adhabu ambayo mmepewa.
Hebu kwa sekunde moja tu dimba, kwa sekunde 5, dimba la Benjamin Mkapa halijazoea kuchezwa mechi bila mashabiki. Hii ni athari gani kwa wekundu wa Msimbazi?
Kuna nyakati inabidi mzoee tu kwa sababu hakuna namna, kwa sababu ndio imeshatokea hiyo. Kuna timu nyingi tu huwa zinakuwa hazijazoea hiyo hali, sasa imetokea. Rudi nyuma, kuna timu kama Liverpool haikuwahi kuzoea, ni timu ambayo ina atmosphere sana kubwa sana mashabiki, lakini kuna baadhi ya nyakati ambayo kipindi cha corona walicheza bila mashabiki. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vikitokea vya dharura kama hizi, hakuna namna, inabidi mcheze, mwende na mazingira ambayo yatakuwepo wakati huo.